Kaka nisaidie, anataka kunibaka.
Wewe nani mpaka unakuja kuingilia katika anga zetu? Unakuta tu tumepoa, tumetulia, afu maisha yako unakuja kuleta dharau. Wewe nani?
Kama nani? Anataka kufanya nini?
Anataka kunibaka.
Hii? Yaani kijana kama wewe unataka kubaka binti kama huyu? Binti, ondoka. Wewe toka mara moja kabla sijakupiga.
Unipige mimi au mimi ndo nikupige wewe?
Nitakupiga unajua.
Wanita mtukutu msumbufu, sina utukutu we.
Mwanadamu, hiyo kinga niliyokupa usije ukaivua, na uhakikishe isitoke mikononi mwako hapo. Sawa sawa, kwa namna yoyote ile. Umeelewa vizuri? Halafu mji wako bado mzito, mji wako bado mzito kweli kweli. Unatakiwa ufungwe, unatakiwa uwekewe kinga na ulinzi. Na kuhusu mke wako, nitamsaidia kwa namna yoyote ile. Mimi ndo Kinaya mpenda ngondo, mganga ninayetibu waganga na wachawi, na ndo mimi Kinaya. Tatizo lako limekwisha. Sawa sawa, unaweza kwenda.
Sasa Gift, samahani kwa kusimamisha. Alafu Gift, mimi kia ninavyokuonaga onaga hivi, kuna ishara fulani nakuoneshaga, si unazionaga? Kuna ishara za kiromantiki. Yaani nikikuonaga kuna vitu navioneshaga vya kimapenzi, labda nafanyaga. Si unazionaga zile? Kuna kisura fulani na kikaga cha uduara cha kimapenzi, mahaba, mahabuba. Kile kinaashiria kwamba da. Uje mimi mwenzako nikwambie kitu kimoja. Moyo wangu yani ulivyo. Nikitokea kumpenda mtu au kumkubali mtu, kificho sina. Namwambia tu kwa bana, mimi nimekupenda au nimekulavu au makopa kopa. Huwaga sifichi kabisa. Au wewe unagi hivyo vitu? Kama tafikiri nakutana kuna kitu nakuoneshaga oneshaga hivi.
Wewe vipi? Hebu ingia kwenye pointi.
Kuna watu hao. Sasa tuna haja gani ya kubwatuzana kama hivyo? Tunaenda kwenye pointi na wakati unaona kabisa una pointi au pointi kwanza. Vitu vya pointi wakati nakuelekeza hapa hamna anayetuona. Hata nyimbo nyingi zinaimbwa. Tia hera. Siongeonge. Tia hera. Sasampa, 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 sasampa. Tia hera. Mkono mtupu mara nyingi ulambwage. Seke seke. Amba kitumbua. Hii hapa hii.
Switch 5,000 chako ukafikiria mimi na njia sawa?
Alafu nikwambie kitu kimoja Gift. Mbona unataka kunifezesha sasa? Hichi usikiite kiela. Mtu anatoka Chanika aenda Kariakoo kuifuata 5,000. Jifikirie sasa hivi nauli shilingi ngapi kutoka hapa Chanika mpaka Kariakoo. Aya, umeenda na kurudi. Umetumia shilingi ngapi? 2,000. Unabaki na 3,000 na una watoto, wengine wako shule, wengine wako chuo.
Kaka, najiheshimu. Pia nakuheshimu. Si unanielewa? Na siku nyingine ukiniona nifanye kama unijui. Nitakuja kukuchafua wewe.
Yaani wewe nisaidie tu hapo pembeni tu. Huwezi, afu huwezi amini mwenzako. Mimi mpaka rangi, niko chapo kishenzi yani. Unaona umri wenyewe umeenda huu. Saidia maskini.
Yaani mavazi yako na maneno yako unaotamka ni tofauti. Hebu nipisheni.
Mavazi sio ngale basi Gift. Mavazi ngale ngale. Afu wewe mshamba. Wewe 5,000 na ndogo 5,000. 5,000 kubwa hii. Mimi kuna sehemu nikienda natoa shilingi 3,000 tu.
Nabaki na shilingi 2000 naanzia maisha asubuhi. Eti 5,000, 5,000 chako eti una 5,000 unaona nikupe mapenzi kwa sababu 5,000. 5,000 unaisahau 5,000. Nzo kuna upwiru. Upwiru unanikabalo. Amani, amani. Oh. Kumaliza sabuni.
Ulifikiri tayari nimeshakuua, si ndivyo? Wakati niko na umri kama wewe, sikuwahi kuwa mjinga kama wewe. Heshimu kila mtu unayemuona na usijilinganishe naye. Hakuna mwenye nguvu duniani tofauti na Mungu tu. Jua jinsi ya kuongea na watu. Halafu wanawake ni watu wa kuheshimiwa duniani. Kijana, mbona unaweza kupata mwanamke tofauti na huyo unaotaka kumbaka wewe? Halafu unataka kunipima mimi? Wewe unataka kunipima mimi kweli? Au unataka
Amani, amani. Fimbo ya mbali haiui nyoka, fimbo yenyewe ndo mie. Mimi nimekukatakata nikakubakisha maini. Najitahidi. Namnenepesha shetani kiti anakonda. Nini na nini? Amani, amani, amani.
Vipi ndugu yangu, mbona unaongea mwenyewe?
Ah, najua watoto sasa hivi wanaimba nyimbo au majenzi wanaimba nyimbo kali sana za kimapenzi ambazo mwingine akisikiliza hivi anapata kitu. Kama usikize nyimbo yake ya mapenzi kidogo yuko vizuri. Yule bibie bwana yule alokimbizwa leo bwana, nimwambiaje? Mimi nina buku 5 kwa sababu unajua yeye ameshazoea kwa nampaga shilingi 3,000, wengine bure, umeelewa eh? Filiboti anafanya mapenzi. Mimi nimejitokeza nikamwambia bwana na 5,000. 5,000 ndogo ndugu yangu. Nampa akanikatalia. Lakini nikaona sio kesi bwana. Bwana nimwache. Ngoja hapa najifikiria. Hela na bure bora nini ndugu yangu?
Ah.
Awe sema tu bure na hela bora nini?
Yaani unajua ndugu yangu, nilijua labda una tatizo kubwa ambalo limekukumba limekufanya labda ukae hapo unasikitika hivi. Yaani kumbe unawaza mapenzi.
Mapenzi.
Kwa hapo tatizo lilikuwa ni nini? Hela au ni nini?
Najua angemaanisha kuwa sikufai, ila kwa nini asingesema kuliko mikanitoa mimi shai. Kwenye 5,000 yangu angenena, mapenzi yanoma vibaya vibaya Vibaya.
Sikiliza sasa. Hapo yani ulichomaanisha umetemwa kwa sababu ya hapo ulisema ni 5,000.
5,000.
Ongeza na hiyo 5,000.
Asante. Lakini kwa mimi hapa nilipofikia kama hii 5,000 hii 5,000, kwani sifanye maisha mengine?
Sasa hilo ndo la msingi.
Hilo eh?
Achana kwanza na hivi vitu.
Sababu je, size masika bwana kaleta kiroba cha unga.
Hapo ulipokaa ni polini nini? Tuanze tu hivi.
Hapa. Ngoja samahani bwana. Hapa kiroba cha unga. Dagaa kilo sungu sina maliza. Mapenzi ya nini?
Nisikilize. Tena unisikilize kwa makini. Usimlazimishe mwanamke tendo kama hajataka yeye. Huko ni kwenda kinyume na maadili. Wewe ni kijana mdogo, unaweza kumpata mwanamke yote atakupenda katika maisha yako. Acha. Na kila unayekutana naye mheshimu, usimpime ubavu, usimpime uwezo. Sijui kama umenielewa. Nilikuwa na uwezo wa kukuua, nilikuwa na uwezo wa kufanya chochote kitu ambacho nataka mimi, na kuruhusu nenda. Ila kama tukikutana mara ya pili ukifanya vitendo kama vile nilivyoviona, utaniona katika sura nyingine, sura ambayo babu yangu alinifundisha ni sura ya mauaji. Nitakuua. Ondoka. Toka! Toka! Haraka!
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah. Kujibu swali lazima ulizwe, mimi sili mpaka nikimbizwe, nikimbizwe, nikimbizwe.
Simela, Simela. Subiri kwanza. Babu vipi? Yaani mbona hai hai umetoka huko hai hai, nini tatizo?
Wewe huku umetoka wapi kwanza?
Babu, hukuona unavyonijuaga mimi tabia yangu, mwanangu mimi mapya akinibana mimi popote naachia.
Mimi nimepita zangu, nimetoka zangu kwenye mihangaiko yangu kwa mavi amenibana, mimi nimekuja hapa nimekunya. Unaona kimba ile pale kile kimesimama kibamtoli. Yaani ni kimba yenyewe ilikuwa refu kama kamba kwa sababu umepita wewe naona haya haya ndio maana nikalikamata kwa mkono nikalikata, nimeleka pale ile pale nadhani naliona. Yaani sijanawa mkono wenyewe.
Wewe umetoka kichakani. Mimi nimetoka kichakani, nimetoka kupigwa kichwa mwenzio.
Kwa mwanangu yani na mwenyewe umetoka kichakani kupigwa kichwa.
Bonge, kama unavyojua mwanangu, mimi mzee wa watoto, mzee wa wachumba. Si nimekamata mchumba mmoja mwanangu, akasema ngoja niingie naye location. Hi? Nimefika pale mwanangu, mazingira namwelekeza mchumba, wewe mimi nataka tumalizane hapa hapa. Si unajua muone mimi sina ghetto. Si unajua? Hi? Naona na delay, mimi nikakamata kofia nikavua. Nikakamata suruali nataka nivue hivi mwanangu. Hi, mwanangu lisikia sauti hiyo kama jitu mtu msitu limetokea hivi. Nikamwachia yule mchumba. Hi? Jomba aniuliza, "Oya vipi hapo?" Nikamwambia vipi nini? Wewe unanijua mpaka unaniuliza mimi vipi? Oh, unataka kubaka? Nikamwambia kubaka. Nikageuka hivi mwanangu kampa bonge la kofi. Hi? Si nika delay mwanangu, namwangalia mchumba hivi. Nilikamatwa hapa mwanangu, livutwa nilipigwa bonge la ndosi.
Ah. Yaani hapo sasa ndo nimekuelewa. Yaani kumbe umepigwa kichwa kwa kichwa. Yaani mshamba gani ukinaga gani alokupiga kichwa kwa kichwa?
Azungumziki. Azungumziki yule mtu. Yule ukimshobokea, bonge umeisha.
Sikia, kwa sababu mwanangu unaonekana upo sawa. Mtendo kanielezea vizuri nyumbani kiomboe. Tujue mwanangu umenikata stimu mwanangu, kimba lenyewe lilikuwa refu kama kamba nimelikata. Unaona kinyesi kile pale yani. Yaani harufu yenyewe. Ah, oya mimi nina mavi mazuri.
Funga kwanza swali lako.
Nifunge wapi babu twenzetu mkono wenyewe sijanao hapa. Yaani nimekata kwa mkono vipi twenzetu.
Akili zako bonge.
Oya Kimba, I miss you na kuacha hapo sio? Subiri nenda kwa mwanangu maana yeye mwenyewe kapigwa kichwa kichakani. Lakini kichwa kwa kichwa. Sawa nisikilizie narudi.
Kumbe unanifuatilia?
Naomba nikwambie kitu kimoja, mpumbavu. Iwe mwanzo na mwisho kumfuatilia tena yule dada. Ukitaka kugombana na mimi, endeleza hiki ulichokifanya leo. Mbwa mkubwa, tutagombana.
Na mwenziwe sie hata ukinizarau ndugu yako ndio mie. Kitolondo kitolondo na mwenziwe sie hata ukinizarau ndugu yako ndio mie. Jomba, vipi? Mimi sina problem na mjomba. Wewe mshenzi yupo? Ha? Basi mjomba, sina shida. Sasa sikia. Sikia mjomba. Just tomorrow.
Alfa mwanangu, hii ndio shida na karaha ninayoishi nayo humu ndani.